Hapa miaka 3 na nimebakisha wiki moja niende nyumbani. Na sasa nasema ni asanti kwa Good News, ametuletea hizo movie tumeona, na kama mimi venye nimeona yenye walikuwa wameleta leo, nitajaribu nikiwa kama kijana nisijiingize kwa hizo vitu na nimtegemee Mungu.
Please, Peter, don't do this to me, please. Peter.
Na chenye kilifanya nikuje hapa, nilikataa shule, yani naenda kutafuta kazi. Saa ndio nikakaa kama miaka 2, mamangu akaona nitaharibika, sitaki kwenda shule. Akasema nishikwe nikapelekwa polisi. Saa ndio nikakaa huko nikafungwa, nikapelekwa Gitathuru, nikakaa miezi 3. Sasa ndio 2018 nikaletwa hapa. Movie ya leo yenye nimeona, kitu ningetaka kuambia vijana wa rika wenzangu, yani kama unataka kukataa shule unaingia kwa hiyo mambo ya wasichana, uachane na hiyo.
And since then, my view of looking at things has changed. So I wanted to apologize for what happened at the party that night.
Oh, Ben, I'm so happy to hear you say that. That has been my prayer for you.
So ningependa leo, kutoka leo ufikirie unataka ku make choice gani. Kuna wenye wameokoka hapa? By show of hand, wenye wameokoka? Amen, amen. Kuna wenye wanataka kuokoka leo? To give your life to Christ. That is the best choice that all of us we can make.